Karibu katika studio za DSS.
Nashukuru sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa DSS TV wanataka kujua kuwa unaitwa nani na ni kipi ambacho kimekuleta katika studio za DSS TV siku ya leo.
Asante. Majina yangu mimi naitwa Fred Michael Kifunge. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Naam.
Hivi nimekuja studio za DSS ili kwamba kuleta wimbo wangu kuweza kuutambulisha ili wasikilizaji na watazamaji waweze kusikiliza wimbo huu.
Naam. Wapenzi watazamaji wa DSS TV, siku ya leo Fred Kifunge amesema anakuja kutambulisha audio ya wimbo wake mpya kabisa. Wimbo unakwenda kwa jina gani?
Linda moyo wako.
Wimbo unakwenda kwa jina la Linda Moyo Wako. Labda ni kwa nini ulifikiria kuupa jina la Linda Moyo Wako?
Asante sana. Ni kwa sababu moyo ni sawa na injini ya gari. Na moyo, ndani ya moyo kunatoka kila kitu, mawazo mazuri, mawazo mabaya, vitu vizuri, vitu vibaya vinatokea ndani ya moyo. Lazima mtu aanze kwanza moyoni, ndipo anaweza akaviwakilisha nje. Yaani unapoviona nje ni kwanza vimetokea ndani. Ndugu mtangazaji,
Swala zima la kuitangaza Injili kupitia huduma ya uimbaji. Nasikia watumishi mna changamoto sana, sijui unazungumziaje?
changamoto zipo, siwezi kuzizungumzia sana, lakini kwa sehemu naweza kuzungumzia kwa sababu uimbaji wa nyimbo za Injili una changamoto zake.
Naam.
Mojawapo ni kwamba unapoanza kuimba kila mtu, au nizungumzie watu wengi unakutana na kufanya udisappoint, ukate tamaa yani, kwamba wanakukatisha tamaa kwamba huwezi wewe kwa sasa hivi unaanza, embu achana na masuala ya uimbaji.
Naam.
Lakini ikiwa huduma iko ndani hauwezi kuacha. Kwa changamoto zile tunajitahidi kukabiliana nazo, lakini masuala mengine ya changamoto hizo, unapokwenda studio basi producer naye hivyo kimtindo. Kwa ziko changamoto.
Siku ya leo Fred Kifunge anakwenda kuachia nyimbo yake ya audio inayokwenda kwa jina la Linda Moyo Wako. Labda nyimbo ya Linda Moyo Wako kwenye albamu yako ni nyimbo ya ngapi?
Itakuwa nyimbo ya tatu?
Naam. Mimi nikajua labda ni nyimbo ambayo inabeba album.
Hapana, ipo itakayobeba album.
Kwa nini umeamua kutambulisha nyimbo ambayo haibebi album angali nyimbo inayobeba album ipo?
Ni kwa sababu ile ambayo inabeba album mara kwa mara nimeitumia, na hii ni nyimbo yangu mpya, na ujumbe huu nimeupata hivi karibuni, ndio maana nikaamua kuitambulisha hii kwa sasa hivi.
Okay, katika swala zima la muziki Bwana Fred, inaonekana ni mwimbaji mzuri sana. Labda muziki wako ulianza lini na ilikuwaje kwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi mziki nimeanza muda mrefu kidogo. Nimeanza uimbaji mwaka 2006. Na ilikuwaje? Ni baada ya kujiunga na kwaya. Mimi ni mwimbaji wa kwaya pia, kwaya ya Sayuni kutoka kwa mzee Obed Hezron Sichembe, Bonde la Baraka.
Naam.
Hivyo baada ya kujiunga na kwaya ya Sayuni na kuendelea, ndipo nilipoendelea kupata nguvu ya kuweza kuimba na uimbaji pia na kujifunza pia mziki moja kwa moja. Hapo ndipo nilipoanzia. Lakini uimbaji moja kwa moja ni talent bila shaka. Unaanza ndani nao. Hivyo basi katika uimbaji wangu nimekuwa nikipata nyimbo nyingi za Injili kutoka kwenye njozi. Najikuta naota nikiimba mbele ya umati wa watu. Kwa namna hiyo imekuwa ikiendelea, lakini pia nikaendelea kuandika vile vitu ambavyo nakuwa navipata na viandika. Baada ya kuviandika baadaye navitengenezea ujumbe halisi ambao nimeupata kutoka katika njozi.
Asante sana Bwana Fred Kifunge. Siku ya leo anatuambia kuwa uimbaji wa nyimbo za Injili alianza mwaka 2006 katika kwaya ya Sayuni iliyokuwa ikitumika katika kanisa la TAG kwa mchungaji Obed Sichembe, si ndivyo?
Ndiyo.
Labda nini malengo yako katika swala zima la uimbaji wa nyimbo za Injili?
Lengo langu ni kwamba Injili natamani imfikie kila mmoja, kijana kama mimi aweze kusikia ujumbe wa Injili au Injili kiujumla, Kuzungumzia hivyo kwamba apate kusikia neno la Mungu kwa kupitia uimbaji. Hivyo akisha kusikia basi aokoke kama mimi. Mimi nimeokoka, nasikia raha, najisikia vizuri kwa ndani ya Yesu.
Naam, kwa maana hiyo unawashawishi watazamaji wa DSS TV siku ya leo waweze kuokoka kupitia huduma ya uimbaji ambao unakwenda kuieneza sehemu mbalimbali na mataifa mbalimbali.
Bila shaka.
Naam, labda kuhusiana na swala zima la album, unazungumziaje? Kwa sababu siku ya leo naona tunazungumzia wimbo mmoja ambao unakwenda kwa jina la Linda Moyo Wako.
Kwa habari ya album audio ni hivi karibuni itakuwa tayari, lakini kwa habari ya video kuanzia mwezi wa 7 itakuwa tayari.
Naam, mimi naomba Mwenyezi Mungu akutie nguvu ili uweze kufanya release ya album zote mbili, audio pamoja na video. Kama siku ya leo ambapo tunakuwa tunaizungumzia Linda Moyo Wako, kuitangaza kuwa siku ya leo itakwenda kuachiwa hivi karibuni, na album naomba ziwe hivyo hivyo.
Hakuna shaka.
Labda ni ujumbe gani ambao unapenda kuwaasa watazamaji wote wanaokutizama kupitia DSS TV Live Now?
Mi nafikiri ujumbe wangu ambao unaweza kuwaasa wasikilizaji wa kipindi cha wa DSS TV ni kwamba wawe na muda wa kusikiliza kile ambacho waimbaji wa Injili wanakifanya, lakini pia wawatie moyo kwa sehemu, kama akisha kusikiliza ujumbe ule, yule mwimbaji anazungumzia nini, kama ni swala la masahihisho, basi si vibaya akajaribu kuzungumza chochote kuhusiana na mwimbaji huyu wa Injili.
Lakini mwisho kabisa ningependa kidogo uweze kutupa ladha ya Linda Moyo Wako.
Asante sana.
Naam.
Linda, linda sana moyo wako, maana ziko chemichemi za uzima. Linda, linda sana moyo wako, maana ziko chemichemi za uzima.
Asante sana. Ni Linda Moyo Wako kutoka kwa Fred Kifunge, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri nyanda za juu kusini, kusini mwa Tanzania, na kunazungumzia Tunduma na kati ya Songwe, Southern Zambia huku boda, na kunazungumzia hivyo. Labda mawasiliano, kama kuna mtu yeyote anaweza kuzungumza chochote na wewe, mawasiliano ya kijamii pamoja na namba za simu.
Nashukuru. Hasa natumia namba zangu za simu 0755 000 832. Lakini pia anaweza akatumia namba nyingine ambayo ni 0752 21.
Unaweza kumpata Fred Kifunge kupitia mawasiliano ya namba za simu hizo, labda Facebook, Instagram, Twitter,
Wanaweza kunifollow tu, hakuna shida.
kwa majina yetu.
Fred Kifunge.
Naam, asante sana kwa wewe ambao ulikuwa unaangalia DSS TV Live Now. Nadhani kuzungumzia wimbo wa Linda Moyo Wako tumekwisha kuhitimisha kihivyo. Karibu sana Fred Kifunge siku nyingine katika studio za DSS TV.
Asante sana.
Naam.
Nashukuru.
Hey, hey. Moyo una ugonjwa wa kufisha, ni nani ajuae? Hey, nilipowaza kuhusu moyo nilishangaa sana, yote uyaonayo mazuri yanatokea moyoni, mabaya pia yaloshamiri, hasa chanzo ni moyo. Moyo wanichanganya changanya, ninachanganyikiwa. Hey, umekuwa mwepesi kuwaza mabaya, moyo wanishangaza. Moyo tulia kwa Bwana, atena usihangaike, we niacheni tafakari Mungu nitende mema moyo. Hey, hey. Linda, linda sana moyo wako, linda moyo wako, maana ziko chemichemi za uzima, chemichemi za uzima. Linda, linda sana moyo wako, ndiko zitokako, maana ziko chemichemi za uzima. Hey, hey.
Huru tofauti madaraja, wafanya biashara wanakoma ili wafanikiwe, wajiriwa zao jitihada, wapandishwe vyeo. Vipi watatoka wana sanaa, wanawaza wawaza mioyoni, sherehe unazoziona, harusi kipa imara, happy birthday. Uanze wewe sherehe au mimi, yalitokea moyoni. Watu wanatunukiwa vyeti vya elimu mbalimbali kama diploma, liwe darasa la wengi, kidato, degree, ni kusudi la moyo moyo, eh.
Linda, linda sana moyo wako, maana ziko chemichemi za uzima.
Linda moyo wako, chemichemi za uzima
Linda, linda sana moyo wako, maana ziko chemichemi za uzima.
ndiko zitokako, lakini siyo mazuri peke yake yatokeayo moyoni, uasherati, uzinzi na tamaa mbaya, chanzo ni moyo. Usikiapo visa mauaji, mapigano, wizi na ukorofi, matukano, kijicho, hey, hila mbaya na kiburi na upumbavu ni moyo. Lakini siyo mazuri peke yake yatokeayo moyoni, uasherati, uzinzi na tamaa mbaya, chanzo ni moyo. Usikiapo visa mauaji, mapigano, wizi na ukorofi, matukano, kijicho, hey, hila mbaya na kiburi na upumbavu ni moyo, moyo, hey.
Linda, linda sana moyo wako,
Linda moyo wako,